Bara la Afrika halijapata uhuru kamili. Asilimia kubwa ya mataifa ya Afrika yanategemea misaada, mikopo na uwekezaji kutoka ughaibuni. Afrika ni soko ambayo ina malighafi ya kutosha, nguvu kazi ya kutosha, lakini kasoro maadili. Haya tutayazungumzia siku nyingine. Kinachotawala katika baadhi ya mataifa ya Afrika ni ukoloni mamboleo. Waafrika wanawatesa Waafrika wenzao, wanawanyanyasa Waafrika wenzao, wanawaua Waafrika wenzao. Sauti ya Kipenga inaangazia mataifa ya Tanzania na Uganda. Mnamo mwezi Septemba mwaka 2017, aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki na mwanasiasa wa chama cha Chadema Tundu Lissu alipigwa risasi kadhaa na watu wasiojulikana. Lissu alilazimika kutafuta matibabu ugenini na hata akatafuta maisha uhamishoni. Tundu Lissu alirejea nchini Tanzania na kushikilia msimamo wake mkali dhidi ya uongozi kutoka kwa hayati Pombe Magufuli na sasa Mama Samia Suluhu Hassan, na kiongozi huyu mpaka leo hajawahi kubaliana na serikali. Alitiwa gerezani, akanyimwa haki za mfungwa na hapana dalili za yeye kuachiliwa hivi karibuni. Hii inaonekana ni mbinu ya serikali kunyamazisha upinzani ili isikosolewe kwa jambo lolote. Nchini Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye ametawala nchi hiyo tangu mwaka 1986, wakati fulani akakosoa viongozi wa Afrika kwa kukwamilia madaraka. Mwaka wa 2026 aliwania urais kwa awamu ya saba na sasa anatawala. Kiongozi wa upinzani Dr. Kizza Besigye amehangaishwa na serikali ya Museveni mwaka 2024 akikamatwa nchini Kenya na kurushwa gerezani mpaka leo. Hajapata nafasi ya kutoka. Juhudi za mawakili akiwemo wakili Martha Karua kuweza kumtetea zimeonekana kugonga mwamba. Na sasa Besigye ni mgonjwa, yuko hospitalini, kosa lake kuu likiwa kupinga serikali iliyopo, serikali ambayo haiko tayari kusikia maoni tofauti. Tukisalia huko Uganda, baada ya uchaguzi mkuu Januari 2026, mwaniaji wa upinzani Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine amezuiliwa katika makazi yake. La kuvunja moyo ni kwamba mkuu wa majeshi Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mwanaye Rais Yoweri Museveni anajipiga kifua akisema yeye ndiye atamrithi babake. Si ajabu kwenye mitandao Mwafrika huyu aliandika kwenye ukurasa wake wa X akisifu jinsi wameua wafuasi wa upinzani 22 na sasa walilenga kumwangamiza Bobi Wine. Tanzania na Uganda hawajakomaa kidemokrasia. Ukweli mara nyingine husikika kama matusi, lakini mwenye kuambiwa akiwa na hekima huona funzo badala ya matusi. Kenya inaonekana kupiga hatua. Serikali inajibizana na upinzani na hivyo kunogesha uhuru wa kujieleza. Serikali yoyote inayokabili upinzani kiasi cha kuwafunga jela wapinzani hao, kuwaua, kuwanyamazisha kwa namna yote, ni serikali ambayo inatawaliwa na itikadi za ukoloni mamboleo. Enyi ndugu zetu wa Tanzania and our brothers and sisters from Uganda, Sauti ya Kipenga inasema jifunze kwa taifa jirani la Kenya. Ukoloni mamboleo ni adui kwa ukuaji wa demokrasia hata na kuwavutia wawekezaji. Zindukeni, amka katika usingizi wenu, kumbatia demokrasia ambayo mashujaa wazee wa mapambano walipigania. Mna mengi ya kufanya ili kujikomboa kutoka kwa minyororo ya wakoloni wa Afrika. Tumepuliza kipenga. Mimi ni Nelson Songa.